Odi. Wenyewe?
Naam. Karibu tupo.
Oh, Bwana Maige.
Naam. Uishi miaka mingi ewe msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Na iwe hivyo.
Karibu tupo.
Nashukuru sana.
Karibu keti.
Hapana.
Tupo.
Bwana Maige.
Naam.
Nenda katika mlima wa mbio. Ukapige mbio ya dharura. Na wanakijiji wote tukutane katika eneo la makutano. Hii ni mbio ya dharura. Fanya haraka. Na usisitize asikose mwanakijiji hata mmoja.
Lakini mbona hizi taarifa ni za ghafla sana? Kuna nini msimamizi wa mizimu yetu?
Na ndio maana nikasema ni dharura. Ipo shida katika nyumba ya mizimu. Hivyo fanya haraka.
Sawa, mimi nitatimiza wajibu wangu.
Na iwe hivyo. Uwe na wakati mwema na majukumu mema.
Utakuwa na nini? Hizi taarifa msimamizi ndo ameingia juzi tu hapa. Leo nikapiga mbio. Tutakuwa na kitu. Ila mimi kazi yangu kutimiza wajibu.
Mizimu yetu. Mizimu yetu.
Ulisi kutoka kwa babu zetu.
Mizimu yetu.
Ulisi kutoka kwa babu zetu.
Najua mtakuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini mpiga mbiu amepiga mbiu ya dharura ikiwa sio kawaida kabisa. Wanaiganikilo, ninalo swali moja tu kwenu na ningependa ushirikiano wenu kwa hiki ninachoenda kuuliza. Wanakijiji, ni nani aliyeenda kufanya uovu katika nyumba ya mizimu?
Hofu tena au ni shemeji?
Nauliza, ni nani aliyekwenda kufanya uovu katika nyumba ya mizimu?
Wewe si ndio uliniambia kwamba kwa hili jambo hautakubali, au kuna mpango umefanya na shemeji, mmeenda kuharibu kwenye mizimu? Wewe mwanamke wewe, mbona una wasiwasi sasa?
Sikute ni majondo.
Wanakijiji,
Ni John.
wanakijiji, tumeamua kuvunja miko na kwenda kinyume na sheria ya mizimu ya kijiji chetu, si ndio? Naomba kusema hivi, kwa mtu yeyote aliyeenda kufanya uovu katika nyumba ya mizimu, tafadhali naomba ajisalimishe kwa hiari yake yeye mwenyewe na akafanye tambiko kwa kumwaga damu ya mnyama katika nyumba ya mizimu. Na ikiwa itapita siku 3 alienda kufanya uovu hajajitokeza, mizimu itatoa adhabu kali katika kijiji. Hivyo basi, kwa aliyefanya uovu katika nyumba ya mizimu, naomba ajitokeze kabla mizimu haijatoa adhabu kali katika kijiji hiki cha Iganikilo. Wanakijiji, kwa aliyefanya naomba ajisalimishe kabla ya siku 3.
Ndiyo mke wangu.
Nina wazo.
Wazo gani mama?
Unaonaje ukipita katika kila kaya ya mwanakijiji kulingana na adhabu iliyotolewa na mizimu, pengine mtu anaweza akasema ukweli.
Mke wangu, kiukweli najivunia kuwa na mwanamke kama wewe, maana hekima na busara zi mbele yako. Ni wazo zuri sana mke wangu, na nahisi kwa namna moja au nyingine naweza tukapata suluhisho la tatizo, maana hata shida ya mizimu kubwa ni aliyefanya uovu katika nyumba ya mizimu kujisalimisha mwenyewe.
Aswa.
Mke wangu, mimi naona nisipoteze wakati, kulingana na wanakijiji wangu jinsi walivyo na wakati mgumu, inabidi niondoke sasa hivi na kwenda kutimiza majukumu yangu. Vipi lakini chakula tayari?
Usijali.
Eti eh? Basi sawa, baadaye mke wangu.
Haya mume wangu.
Wacha nikatekeleze majukumu ya uongozi.
Haya baba.
Kwa sauti hii bila shaka ni mlinzi wa mizimu ya kijiji chetu.
Yeye ndiye, haujakosea.
Uishi miaka mingi yeye msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Na iwe hivyo. Bwana Luponya,
Ndio.
ujio wetu katika mji wako ni jambo moja tu, na jambo hilo ni ushirikiano wako, na ushirikiano huo ni ukweli. Matatizo yaliyotokea katika kijiji chetu ni kwa sababu ulifanyika uovu katika nyumba ya mizimu. Hivyo mizimu ilikasirishwa na uovu huo mpaka hivi leo hali hii imetokea. Bwana Luponya, naomba uniambie ukweli. Unafahamu nini kuhusu uovu uliofanyika katika nyumba ya mizimu?
Mlinzi, ningekuwa namfahamu ningekwambia. Hata simfahamu. Hivyo.
Lakini ni bora zaidi kuwa mkweli ili kuepukana na adhabu ya mizimu.
Bwana Luponya, tizama wewe sasa ni kipofu.
Ndio.
Hivi unafikiri kama unajua ili swala? Sema tu ukweli, kama ni kafara tutoe ili haya matatizo kwenye kijiji yaondoke. Kuna nini unajua juu ya hili?
Kama nilivyowaambia mwanzo, ningelikuwa najua ningekuja kuambia, hata nisingechelewa. Sijui hata ni nani aliyefanya hivyo.
Sawa, nikutakia wakati mwema, siku njema pia.
Mi pia nawatakia siku njema.
Lakini pole sana kwa hali uliyokuwa nayo.
Asante, tushapoa.
Bwana Luponya, fikiria mara mbili.
Naam.
Kama unajua kitu unaweza ukatuambia.
Hali hii kwa kweli inasikitisha sana.
Sumulaka, sumulaka. Nyamaza, nyamaza sasa, nyamaza. Mwanangu nyamaza. Sumulaka, badosha kaka mwanone.
Sumulaga, sumulaga. Sumulaga izile no mama. Sumulaga lolo. Sumulaga. Sumulaga sawa? Zilaga no mama izile. Sumulaga. Sumulaga lolo. Sumulaga. Biyogolela. Biyogolela, biyogolela, sumulaga. Sumulaga, sumulaga, biyogolela. Mpaka tuje mkaya lolo. Sawa?
Bwana John, enyi mizimu ya Iganikilo, yatosha, yatosha kwa adhabu hii kwa wanakijiji wangu.
Kiongozi wangu, mizimu imeamua kweli. Cheki wanakijiji wanavyoteseka.
Kama matatizo mimi nahisi mmeyasababisha nyie wenyewe. Hapo sasa hivi mnakera nyie. Yaani mimi najua kabisa haya matatizo mmesababisha nyie. Kwenye kikao mimi nianza kushtuka. Kwani mlikuwa na wasiwasi? Angalieni sasa mnavyoteseka. Afu mimi nilijua tu. Yaani dada yako aliposema kwamba kuna jambo atafanya, nilijua tu. Mimi nilijua tu. Yaani sasa hivi, yaani hata chakula sasa hivi mimi nitakuwa nakula peke yangu. Siwezi nikala mtu na mtu kama wewe. Mimi nitakulaje mtu chakula na mtu unatoa miudenda kiasi hicho? Na hata hapa kwangu mimi nilikataa usije. Sema dada yako ndo alikuwa anakutetea tetea tu. Ona leo hii mnakuja kukiweka kijiji katika matatizo kwa sababu ya upumbavu wenu tu.
Wenyewe Bwana Ponda,
Oho, Bwana Fungo.
ndiyo,
Uishi miaka mingi, msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
na iwe hivyo.
Karibu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Ah! Nashukuru.
Bwana Fungo, karibu kiti.
Hapana, hatuna muda mwingi sana wa kuketi, kwani bado tuna zoezi endelevu la kutembelea kila kaya kupata suluhu ya adhabu iliyotolewa na mizimu ya kijiji. Bwana Ponda,
Naam.
kiukweli kama kiongozi wangu wa awali, hali hii inanisikitisha sana. Nakuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu kuhusu adhabu hii iliyotoka kwa mizimu. Na kibaya zaidi, mizimu imekaa kimya, haitaki kabisa hata kuzungumza. Najiuliza kwamba ni nani aliyeenda kufanya uovu katika nyumba ya mizimu na kusababisha hatari katika kijiji chetu.
Bwana Fungo.
Ndiyo Bwana Ponda.
Nakumbuka hata katika kipindi cha uongozi wa Shija Matatizo kama haya yalijitokeza. Mimi nikuombe tu kiongozi wangu, majukumu haya yapo chini yako wewe. Jaribu kutafuta suluhu. Ona familia yangu jinsi inavyopata tabu.
Kwa kweli jambo hilo linazidi kunishangaza sana. Sawa, Bwana Ponda, mimi naomba nisitumie muda mwingi katika mazungumzo. Wacha niendelee kuzitembelea kaya ili nipate kujua suluhu la tatizo hili.
Shemeji, ngoja niongee ukweli.
Ukweli gani?
Mimi ndo nimefanya uovu kwenye jumba la mizimu.
Wasemaje?
Mimi ndo nimefanya uovu kwenye jumba la mizimu.
Unasema? Bwana Ponda?
Naam.
Nimeamini kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa muda mwingi wanakijiji wangu wamekuwa katika wakati mgumu sana, hususan kupooza na wengine kuwa vipofu. Lakini sasa hatima jambo imepatikana. Na niseme tu kwamba kwa sasa mimi sina cha kuzungumza tena, ila mizimu ndio itajua nini cha kufanya, kama ilivyo sheria ya mizimu, na lazima sheria ifanyike. Ila nasikitika sana.
Ulifanya uovu gani katika nyumba ya mizimu?
Nilibaka.
Umebaka?
Kumbe wewe familia yako ndio chanzo cha matatizo. Bwana Ponda, familia yako inajua kila kitu, inajua mila, inajua desturi, inajua sheria katika jumba la mizimu. Na leo familia yako ndio inakuwa kipaumbele kwenda kuvunja miko na sheria katika nyumba ya mizimu. Kweli Bwana Ponda?
Shemeji,
Ha!
kwa nini unanitia aibu kiasi hiki? Yaani sisi tunahangaika kutafuta tatizo, tunahangaika kutafuta suluhu ya kile kinachoendelea katika kijiji chetu. Kumbe leo hii wewe ndio chanzo. Unanitengenezea mazingira gani? Yaani unataka nionekane vipi kwa wanakijiji? Nimekuwa kiongozi kwa muda wa miaka 5. Yaani leo hii unaniharibia sifa zangu. Na najua aliyekushawishi wewe ni huyu dada yako. Yaani wewe mwanamke. Bwana Fungo, sioni kama kuna haja ya kulaumiana. Ili hali chanzo cha tatizo tumeshakijua. Tukaongea na mizimu. Tusilaumiane ndugu yangu. Tufanye jambo kwa ajili ya kukiokoa kijiji. Tukinusuru kijiji Bwana Fungo.
Lakini mkuu wangu, mizimu lakini kwa sasa haisemi tena na sisi. Tutajuaje nini cha kufanya kuondokana na hili tatizo?
Ukimya wa mizimu ilihitaji kujua ni nani aliyefanya uovu katika nyumba ya mizimu. Na sasa ameshapatikana. Hivyo najua mizimu yetu itazungumza. Bwana Ponda, sina muda mwingi sana kukaa nyumbani kwako.
Naam Bwana Fungo.
Ngoja nikaende kwenye nyumba ya mizimu kwa ajili ya kuongea na mizimu. Najua kwa hivi sasa ina uwezo kuzungumza na sisi tena.
Jambo moja ni kuombe mkuu wangu. Kaisi sana mizimu yetu. Mizimu ya Iganikilo mara nyingi sana imekuwa misikivu kwetu.
Ninakuomba kazungumze na mizimu, na nina imani itakupa taarifa njema.
Bwana Ponda, kama nilivyozungumza awali, kwa sasa mimi siwezi kuipangia mizimu nini cha kufanya. Itakachokitaka, nitakavyoamua ni lazima nitekeleze. Mimi ni msimamizi tu, ila mwenye mamlaka ya kufanya jambo lolote lile ni mizimu yenyewe na wala sio mimi. Nikutakia wakati mwema.
Nimekuelewa.
Enyi mizimu ya Iganikilo, kama jinsi mlivyonipa maelekezo, hivyo basi mimi kama mwanenu, mimi kama mwakilishi wa wanakijiji cha Iganikilo, nimefanya kama jinsi mlivyotaka. Leo nimezileta damu hizi kwa ajili ya kuisafisha nyumba yenu kulingana na uhalifu uliofanyika katika nyumba yenu. Mizimu yetu, mizimu yetu, hawa mnaoona mbele yenu leo ni wale waliofanya uovu katika nyumba ya mizimu. Hivyo basi, kama ilivyo sheria ya mizimu ya kijiji chetu, mtu anayefanya uovu katika nyumba ya mizimu, mizimu hutaka kusafisha nyumba yake kwa damu. Hivyo basi ni lazima wawe kafara ya nyumba ya mizimu kwa ajili ya kuisafisha madhabahu ya mizimu. Mizimu yetu,
Ulisi kutoka kwa babu zetu.
Hivyo basi tutakuwa kimya takriban dakika 2 kwa ajili ya kuisafisha madhabahu ya mizimu yetu kwa kafara ya damu ya hawa waliofanya uovu katika nyumba ya mizimu.
Samahani Bwana Fungo, msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Ndio Bwana Ponda.
Bwana Fungo.
Ndio Bwana Ponda.
Tafadhali kiongozi wangu, nina ombi moja kwako. Ongea na mizimu ifanye chochote juu ya mke wangu. Na kuomba kiongozi wangu, tuone namna ya kumsamehe mke wangu. Kwa shemeji mimi sina shaka kabisa, ni sheria ichukue mkondo wake, lakini nilikuwa nakuomba kwa mke wangu tafadhali.
Bwana Ponda. Sasa napata kuamini kuwa wewe na familia yako mlikuwa na lenu jambo kwa ajili ya kuja kufanya uovu katika nyumba ya mizimu. Bwana Ponda.
Hapana Bwana Fungo.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Wewe umewahi kuwa kiongozi.
Nikumbushe kiongozi wangu. Ndio.
Je, mizimu inapangiwa cha kufanya?
Kwa hapo kweli hapana.
Bwana Ponda, acha mizimu ifanye kazi yake. Acha mizimu ifanye ilichokitaka. Sina mamlaka, sina maamuzi ya kuipinga mizimu inachokuwa imekitaka. Hawa ni wahalifu katika nyumba ya mizimu. Acha itumikie adhabu yao.
Sina neno tena kiongozi wangu.
Wanakijiji, naomba tuwe kimya kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kuisafisha madhabahu ya mizimu yetu. Mizimu yetu,
Ulisi kutoka kwa babu zetu.
mizimu yetu. Sasa kijiji chetu kimekuwa ni cha amani kama awali, kwani mizimu yetu imepokea sadaka na madhabahu ya mizimu yetu kuanzia sasa iko safi. Mizimu yetu, Mizimu yetu.
Ulisi kutoka kwa mababu zetu.
Hivyo basi tunaweza tukatawanyika kwa ajili ya kuendelea majukumu yetu mengine. Ninatakia wakati mwema.
Naanza maisha ya upweke tena.